Jambo wanafunzi wa gredi ya nne, karibuni katika kipindi kingine cha Kiswahili. Na kipindi hichi basi kimejikita katika kudurusu ama kurejelea ile ngeli ya li li, ngeli ambayo nilikwisha iwasilisha kwenu, lakini matokeo ambayo niliweza kufanya baada ya kuanza kukagua kazi zenu zilijionyesha dhahiri shahiri kwamba wengi wenu hamkuweza kuelewa, na kwa sababu ya hilo nimekusudia kulifanya kupitia njia ya video. Basi ndiyo kwamba tutaanza hivi sasa. Basi ngeli ya li li ni ngeli ambayo ni mbichi kabisa katika lugha ya Kiswahili. Manake mwanzoni tulisema kunakuwa na lugha 12 kabla ya mtaala mpya kuja. Kwa hivyo katika zile ngeli 12 za hapo mwanzo, ngeli ya li li hii hapa ambayo tunaizungumzia leo haikuwepo, na basi ikabidi baraza la mtihani nchini Kenya kuweza kuanza kutafuta jinsi ya kukidhi mahitaji ya maneno ambayo yanapatikana hayaendani na zile ngeli 12, na ndiposa basi wakaanza na ngeli ya li li. Nikurejeshe nyuma ni kwamba ngeli ambazo zilikuwa hapo nyuma mwanzoni ni kama hizi ambazo zilikuwa na maneno ambayo hayabadiliki katika umoja na wingi, kama ngeli ya uu ambayo ilikuwa inabeba maneno kama ya uji, maneno kama uji vile vile ikiingia katika wingi. Kwa hivyo ulikuwa unaangalia haya maneno, neno uji ilikuwa halibadiliki katika umoja na wingi, na basi ndiposa unapokuwa unalitungia sentensi inakuwa uji umechemka, uji umechemka. Kiambishi ngeli u, kiambishi ngeli u inatutengenezea ngeli ya u u. Ngeli ya easy e easy pia vile vile ilikuwa na maneno ambayo habadiliki katika wingi na umoja. Ina maana gani? Haya maneno hayabadiliki katika wingi na umoja, lakini ukiyatungia sentensi unapata kwamba katika umoja tunasema kalamu imeanguka, kiambishi ngeli ni i. Katika wingi tunasema kalamu zimeanguka, kumaanisha kiambishi ngeli hapa ni z. Kwa hivyo tunatengeneza ngeli ya ez, inabeba maneno pia ambayo hayabadiliki katika wingi na umoja, yanasalia vile vile. Ngeli nyingine ambayo ilikuwa katika mtaala uliokwisha ilikuwa ni ngeli ya ee, ambayo vile vile ilikuwa inabeba maneno ambayo hayabadiliki katika wingi na umoja, baadhi yake ikiwa ni neno miwani. Katika umoja tunasema miwani imeanguka, katika wingi tunasema miwani imeanguka vile vile. Kwa hivyo tunapata e inatuzungumzia ngeli hii mpya, ngeli hii ya kitambo ambayo ni ya ee. Kwa hivyo kwa muhtasari kwamba ngeli hizi basi mwanafunzi, zilikuwa zinabeba maneno ambayo hayabadiliki katika umoja na wingi, lakini ukiyatungia sentensi ambayo tunapata ngeli, unapokuwa unatunga sentensi zinakuwa zinaingia katika ngeli tofauti kabisa. Lakini pia kuna maneno mengine ambayo nitayataja baadaye ambayo ndio yalikuja basi yakafanya kwamba tukuje na ngeli ya li li ili kujumuisha maneno ambayo yalikuwa yanapatikana nje ya ngeli hizi ambayo ni kama yafuatavyo. Kwa hivyo kwanza kabisa tunakubaliana nomino katika ngeli ya li li hazibadiliki katika wingi na umoja. Nomino katika ngeli ya li li hazibadiliki katika umoja na wingi, sawia na zile za kitambo, lakini tofauti iko wapi? Nitakwambia baadaye. Nomino ambazo zilikuwa haziingii katika zile ngeli za huko nyuma ni neno jasho. Katika umoja, wingi inasalia kuwa vile vile jasho. Jua katika umoja, katika wingi inasalia kuwa jua. Neno giza katika umoja, katika wingi inasalia kuwa giza. Joto inasalia kuwa joto katika wingi. Kiambishi li hutumika katika umoja na wingi, kumaanisha kwamba unapokuwa unayatungia haya maneno sentensi katika umoja na wingi zinatumia kiambishi li, kama nitakavyokuwa nawaeleza upande huu mwingine. Kwa hivyo ukiangalia muundo wa sentensi unapoyatungia maneno ambayo nimeyataja hapo, ukiyatungia sentensi utapata kwamba li inatokea hapa katika kiambishi ngeli na vile vile li inatokea hapa. Kwa hivyo unapokuwa umetunga katika umoja tunasema jua limechomoza. Katika wingi tunasema jua limechomoza. Katika umoja hapa giza limeingia. Giza limeingia katika wingi. Kwa hivyo kuna li li, kuna li li. Kwa hivyo hii ndiyo ngeli yetu, ngeli ya li li inabeba maneno ambayo hayabadiliki katika umoja na wingi, na vile vile ukiyatungia sentensi unapata kwamba inatanguliza li kiambishi ngeli katika umoja, li kiambishi ngeli katika wingi. Vile vile katika neno la pili ni li katika umoja na li katika wingi. Kwa hivyo giza limeingia, li. Giza limeingia, li. Ukiangalia Haibadiliki. Kwa hivyo ndani yake ndio maana tunakuja na hii ngeli ya li li ambayo itabeba maneno kama hayo ambayo nimeyataja hapo, ambao umeweza kuona kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Basi natumai mwanafunzi umeweza kuelewa, na ninawaagiza basi kwa sasa ile kazi ambayo nilikuwa nimewapatia tutairejelea na tuangalie kama mmeweza kuweza kuelewa vizuri zaidi. Muwe na siku njema na tukutane kipindi kijacho.